Lakini kwa uchache wetu au taaluma yetu kubwa imepita hawa waliopita, tunafanya nini? Kishindo. Hebu chukua mfano mmoja tu au kanuni moja. Hivi kwani mimi embe kizungu sipendi nile, niharamishe? Si basi tu sitaki, na picha zinauzwa lakini sitaki. Lakini tena wewe unauza embe kizungu, chizi wewe, hiyo haiuzwi. Aka mwachie kitabu cha starehe yake. Kwa jambo ambalo halijaja nasi ya tahrim, usijaribishe kuharamisha, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugomba mno, wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimamie kitu ambacho huna taaluma nacho. Sikio lako, uoni wako na kila kitu chako kitakuja kuulizwa. Ile la kwanza. La pili, haiwezekani tangu ulipozaliwa mpaka kufika kufa ukawa umeshachukua taaluma ya kila kitu. Tupo vizuri hapo? Tunajidanganya. Umekaa nyumbani, alhamdulillah, shekhe mkubwa wewe, umesoma Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin kitabu cha nani? Imamu Nawawi, ndivyo? Nikuulizeni, kuna hadithi rawahu Nawawi? Nazungumza na walimu eh? Katika mzunguko wako wa hadithi umesoma an fulani bin fulani bin fulani, mwisho kuta rawahu Nawawi. Ipo hiyo? Hakuna. Nawawi nani katika hadithi? Kakushanya tu, katufanyia sisi milango kwamba huu mlango wa nini? Wa talqini, mlango wa targhibi, mlango wa nini? Akakushanya hadithi anazotaka yeye kupitia alichotaka kufanya, basi kafanya hivyo. Bulughul Marami ndio vile vile. Maalim kitabu cha nani? Imamu Abu Daud radhiallahu anhu, Abu Daud, rawahu Abu Daud. Hadithi hizi ziko 40,000 hadithan na mamia. Abu Daud ni nani? Abu Daud ni mwalimu wa nani? Wa Bukhari. Sasa ikiwa rawahu Abu Daud, anza Bukhari, Sunan siji kuna nini? Kuna Jawami, kuna hizo Sunan, alafu kuna Allahumma salli Muhammad, Mudrakat, kuna Mustadrakat, Mustadrajat. Hizo zote nini? Ni hadithi. Mabilioni ya hadithi. Unafahamu ngapi? Bibi Aisha radhiallahu anha alipofariki babake, alienda kwa masahaba akaambia, nipeni mirathi ya baba. Akaja sahaba akaambia, babako akatwambia hawarithiwi. Bibi Aisha alipoenda kudai mirathi, alikuwa ni chizi, haelewi, maanake hajazipata riwaya, hajaipata kwamba mitume afanya nini, hawarithiwi. Hii ndio hali halisi ilivyo. Sasa nakushangalia, umesoma Bulughul Marami, umesoma Riyadhus Salihin, baadaye unakaa kwenye kiti unatoa fatwa, unasema inajuzu, hii haijuzu. Man kadhaba alayya mutaamidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Tutachomwa wengi sana kwa sababu ya nini? Ndimi zetu na tasarru'i zetu. Tusiwe kama msafisha nini ndege, tutakufa kabla siku zetu. Tujitahidini tuwe na subra, tuwe na moyo mstamilivu. Kitu hujui sema sijui, kaa kimya, tafuta tafuta tafuta, iko siku utapata nini, itakudhirikia tu. Sio sijui alafu ukawa kama kule baharini kuna samaki anaitwa jeta, manake umekaa tu mdomo wazi, riziki yako mpaka kipite pale pale ufanye nini? Ukili. Sijui, tafuta, maana yake unatafuta huko unasoma, Mungu atafanya, atakufungulia na utaweza kupata mengi sana. Nguvu zetu, heshima zetu, taaluma zetu si chengine, makaratasi tu. Chukua makaratasi tushaandika, fungua, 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 fungua. Wala tusiwe na akili. Kuna kitabu, kuna anwani imesema hivi. Mara nasahau siku hizi. Allahumma salli ala Muhammad. Tanipita nikija nitakwambia. Hichi kitabu huyu alimu alivyoandika alikuwa anataka tupa mfano kwamba sisi wa sasa hivi na waliopita, nani wenye akili? Waliopita. Mtume katuthibitishia akatuambia, man qalla kalamuhu kamula aqlu, mtu ambaye ukimwona maneno yake machache akili yake iko bright. Wa man kathura kalamuhu we chizi. Na ukimwona mtu anasema sana huyu ni kidogo. Sasa tuangalie waliopita nyuma, wameandika vijitabu vidogo, wakaja baada yao wakafanya wakasherehesha. Kusherehesha yakapatikana matabu makubwa. Nani, kitabu cha Muslim, kuna Imamu Harari Amekisherehesha mijeledi ya 40, ya kila mjeledi una karatasi 2000 3000, 40. Tupo hapo. Muslim na mshereheshaji, nani mwenye akili? Vile maneno yake yalikuwa kidogo. Tupo hapo. Kwa na sisi tumekuwa watu wa maneno mengi, tunapoteza mwelekeo. Tusimame katika sheria kimya, maanake hakuna kitu kama kujistahi, na kujistahi kwako hii nalijua niseme, silijui Allahu alam. Allahu alam haimalizi mpaka tumalize sisi sote. Tupo vizuri hapo, tunaendelea. Kwa huyu Munkar kazi yake yeye ni kuwafitnisha watu tu, kuwauliza masala. Tupo hapo. Kwa vile anauliza masala, basi tayari maiti wetu tumeshaanza kumwambia nyuma huku kwamba utaulizwa marabuka, basi sema Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu, man nabiyuka, tukamfundisha pa kujibu, na yeye anatusikia, kwa sababu Mtume anatuambia maiti wenu anafariki mmoja wenu anasikia, manake mpaka ile migongo ya nini, ile migongo ya miguu unapita, anajua huu ni mgongo wa mguu tena ni fulani.